Naam, natumai siku yako imekuendea vyema na umzima na ubuheri wa afya. Maelezo mapya yameweza kuibuka serikalini huku ikiweza kufichuliwa kazi mpya ama nafasi mpya ambayo ataweza kupatiwa mtangazaji Kanze Dena baada yake yeye kuweza kufutwa kazi katika nafasi yake ile kama msemaji wa Ikulu, na nafasi hiyo kuweza kupatiwa aliyekuwa mtangazaji wa Citizen TV Hussein Mohammed. Hata hivyo, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kukama across this wonderful YouTube channel, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja ama mbili kubonyeza alama ya subscribe, na hata hivyo uweze kubonyeza alama ya notification. Sote tunafahamu ya kuwa Kanze Dena alikuwa mtangazaji hodari na maarufu sana ndani ya Citizen TV, na kwa sasa baada yake Kanze Dena kuweza kufutwa kazi kule katika Ikulu, wengi wetu tunatarajia ya kuwa Kanze Dena ataweza kurejea tena katika karia yake ile ya utangazaji pale Citizen TV. La hasha, huo sio ukweli. Taarifa ambazo zimeweza kufichuliwa kutoka kwa wandani wake Uhuru Kenyatta, maelezo yameweza kuibuka ya kuwa Uhuru Kenyatta ana mipango ya kuweza kumpatia kazi mpya katika serikali Kanze Dena, na kazi hiyo ni ya kuwa Kanze Dena atakuwa msemaji wa kibinafsi katika ofisi yake ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na hii itakuwa mafanikio makubwa tena katika karia yake ama katika maisha yake Kanze Dena, baada ya muda mfupi tu baada ya kutolewa katika serikali yake William Ruto na nafasi yake kuweza kupatiwa Hussein Mohammed. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, je, unalichukuliaje suala hili lake Uhuru Kenyatta kuweza kumpatia tena kazi Kanze Dena katika ofisi yake kama rais mstaafu na kuweza kumwandika kazi kama msemaji wake wa kibinafsi? Ningeomba uweze kutoa maoni yako hapo chini katika comment section ili tu uweze kutujuza nasi jambo ambalo unalifikiria kuhusiana na suala hili.